Wakati kuna wengine wanakesha wakiomba kupata watoto wanakosa, wengine wakitamani hata kwa bahati mbaya tu ainuke aseme fulani ni mjamzito, huku vijana wengine wakitamani kuitwa baba na wengine wakibeba mpaka watoto ambao hawana wazazi kwa namna moja ama nyingine ili waweze kuwalea. Upande mwingine wengine wanavutana mashati, mama hamtaki mtoto, baba hamtaki mtoto. Wengine mama anabeba mtoto kupeleka kwa baba asiye wake, lakini pia wengine wanalia kwa kulazimishwa kubeba mimba ambazo kwa namna moja ama nyingine hawakuwa tayari. Moja kati ya trending news hivi sasa ni habari ambayo kwa namna moja ama nyingine inawashtua, tuseme inawaumiza watu wengi sana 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 sana. Kiuhalisia ni ishu ya Ibraah ambayo imekuwa ni kizungumkuti, ni sintofahamu kubwa sana kwa sababu kumekuwa na misunderstanding nyingi sana. Kuna mwanadada ambaye ameenea, amejitokeza saizi tena naye na kusema kwamba ana mtoto na Ibraah, na huyu tunajua si wa kwanza na si mara ya kwanza kuzungumza hivyo, kwa sababu kuna mmoja pia alijitokeza kwamba ana mtoto wa Ibraah. Sasa Ibraah ni kama hayuko tayari. Sasa unajua Konde Music Worldwide wametoa tamko gani? Yes, ni bonge moja la tamko ambalo limetoka, si jambo dogo. Watu wanahitaji damu yao bwana, hawahitaji utani kabisa. Ili kujua yote hayo, ndugu mpenzi mtazamaji, ungana nami sambamba kwenye hii video fupi kabisa nikikujulisha ni nini ambacho kinaenda kutokea ama ni nini ambacho Konde Music Worldwide wameamua kumwambia Ibraah. Nini msimamo na tamko la Konde Music Worldwide wakiongozwa na Harmonize mwenyewe ambaye ni baba wa Ibraah kwenye tasnia ya muziki. Ungana nami sambamba kwa ku subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kuturn on notification, kubonyeza alama ya kengele, pia kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Yes, kama nilivyokujulisha kwamba mwanzoni mwa hii wiki kumekuwa na mambo mengi sana, drama kibao. Kuna binti ambaye amejitokeza hadharani na kuzungumza kwamba ana mtoto wa Ibraah na Ibraah anakataa kabisa, pia akisema kwamba jamani, msiniletee watoto, mimi sina mtoto kabisa, wapelekeeni baba zao, acheni kunionea. Kwa nini kila mtu nina mtoto na Ibraah? Sasa huyo binti alizungumza haya, hebu msikie kwanza hapa.
Yani ni taarifa ambayo inatambulika, lakini tulitaka tuweke yani mtoto asiwe tukamweka kipaumbele kwamba huyu ni baby mama wa nani. No, hiyo haikutakiwa. Lakini mimi nimefanya hivyo, kwa hiyo sasa imeenda viral basi. Lakini Ibraah anajua kama mimi ni baby mama wake, anajua kama na mtoto wake, na ndio maana hata ndugu zake nawasiliana nao, it means wameconfirm. Kikweli hicho Ibraah anajua kama ana mtoto, anaelewa kila kitu, Konde Gang wote wanajua, yani ni taarifa ambayo inatambulika, lakini tulitaka tuweke yani mtoto asiwe tukamweka kipaumbele kwamba huyu ni baby mama wa nani. No, hiyo haikutakiwa. Lakini mimi nimefanya hivyo, kwa hiyo sasa imeenda viral basi. Lakini Ibraah anajua kama mimi ni baby mama wake, anajua kama na mtoto wake, na ndio maana hata ndugu zake nawasiliana nao, it means wameconfirm. Kikweli hicho
Yes, mwanadada huyo bwana akizungumza kabisa kwamba Ibraah anafahamu na ndio maana anazungumza na familia yake na anazungumza na watu wa karibu, Konde Gang wote wanajua, na ndio maana moja kati ya vitu ambavyo yeye anasema mwanzoni hawakuviweka kipaumbele ni kwamba kwa nini mtoto aonekane ndo kigezo cha kuwakutanisha ama kuwaunganisha wao.
Ibraah anajua kama.
So ikawa ni issue kubwa. Akasema hatukutaka kufanya hivyo kwa sababu kila mmoja alikuwa anafahamu kwamba mimi ni baby mama wake. Swali ambalo walimwengu wanajiuliza kwamba kama Ibraah aliconfirm kwamba yeye ni baby mama wake, kwa nini saizi akane? Kwa nini apinge? Na kama kweli alikubali, kwa nini aje kwenye vyombo vya habari na kuzungumza hilo kwamba yeye ni mama wa Ibraah? Kwa nini asingekaa kimya kama ambavyo walikuwa wamekubaliana? Hapo ni swali lingine ambalo anajiuliza. Lakini Konde Music Worldwide wanasema wao wanapenda familia na wanasema Konde Gang ni for everybody. So kama anahisi mtoto ni wa kwao, wao wangelea na hawana shida, na Ibraah angemleta nyumbani. Sasa Ibraah amekana kabisa, amesema yeye hana mtoto kwa namna yoyote ile, na wala huyo mtoto si wa kwake, wawapelekee watu wenye watoto wao. Hapa ndo tunarudi pale pale kwenye baadhi ya vitu ambavyo twende mbele turudi nyuma, watu wengi wamekuwa wakizungumza. Sawa, ustaa una changamoto nyingi sana.
Ustaa una changamoto kubwa, umaarufu ni shida, kwamba kuna mwingine anaweza kazungumza tu lolote lile ili azungumziwe apate umaarufu kwa sababu wewe ni maarufu, lakini kuna mwingine anaweza kazungumza kwa sababu mnafahamiana vema, anakujua na anafahamu kwamba wewe ndiye baba halali wa mtoto wake. Maswali yanakuwa ni mengi sana, huku wengine wakimlaumu Ibraah kwamba kwa nini anakataa mtoto wakati kuna vijana ambao wanatamani mtoto kila uchao, kuna vijana ambao wanatamani kuitwa baba kila siku, yeye anakataa mtoto. Lakini wengine wanasema kwa nini huyu mama hakusema kipindi chote hicho? Kwa nini ameamua kuzungumza sasa? Na yeye mwenyewe anasema wameshakubaliana, I mean familia nzima inajua, anawasiliana na ndugu zake, anawasiliana na Konde Gang pale huwa anaenda, wanajua kabisa kwamba yeye ni baby mama wa Ibraah. Kama wanamjua na alinyamaza, kwa nini saizi anakuja katika mitandao ya kijamii? Sasa Ibraah ameshakana, ndo anakuja kuzungumza na yeye kwamba saizi sasa kama Ibraah amekana, basi yeye alitaka tu wafahamu kwamba kuna mtoto, kuna mtu ambaye alishazaa na Ibraah. Ndugu mpenzi mtazamaji, tukiachana na Ibraah, tukiachana na ustaa, tukiachana na huyo binti, turudi kwenye hali halisi ya kijamii. Sawa, maisha ni magumu sana na hayajawahi kuwa rahisi hata siku moja. Hakuna mtu yoyote amekuja duniani akawa na maisha rahisi, hata uzaliwe kwenye utajiri wa kupita kawaida. Maisha, tafsiri halisi ya maisha hayajawahi kuwa rahisi. Urahisi wa maisha unatofautiana na namna ambavyo watu wanakuwa na tafsiri. Urahisi wa maisha haimaanishi kwa sababu eti tayari wewe kwa kuwa upo single unaweza ukala ukalala basi maisha ni rahisi. Hapana, sio kwa staili hiyo. Lakini kwa nini basi tukijua hatuko tayari tunaamua kuwaleta hawa watoto duniani? Na kwa nini wateseke? Moja kati ya vitu ambavyo nitamheshimu Harmonize, alipokea damu yake pasipo kujali yupo katika mazingira gani. Alikuwa kwenye kipindi kigumu sana na alikuwa tayari kuhatarisha mahusiano yake ambayo yako imara kabisa, lakini anasema hakuwa tayari kukaa na damu yake. Kama ni kweli, kwa nini mdogo wake Ibraah asivae uhusika huo? Kwa nini mdogo wake Ibraah asitumie nafasi hiyo kama kaka yake alivyofanya? Na kuna mmoja nimesoma comment moja katika mtandao wa kijamii imenitia moyo sana na imenifurahisha kwamba kama kweli Ibraah huyu ni mtoto wake, Harmonize asingeweza kunyamaza kwa sababu kitu kama hicho hicho kilimtokea yeye na anajua maumivu ambayo aliyapata, angemchukua mtoto. Sawa, mnaweza mkawa mmemalizana na mama, mnaweza mkawa mmemalizana na yes mzazi mwenzio, lakini vipi kuhusu mtoto? Anakuwa na maisha gani baadaye? Kuna namna ambavyo mtoto anatakiwa kulelewa, haijalishi. Na ngoja, kitu ambacho kinakuja kuumiza zaidi ni kwamba mtoto analelewa as na single parent by the way, wakati wazazi wake wote wako hai. Hiyo inaumiza sana. Lakini pia baadaye ndo unakuja kutengeneza mazingira, oh, mtoto hanijali, hanithamini wala hana heshima kabisa kwa upande wangu. Hayo yote yanamkumba Bwana Ibraah. Lakini Miriam Odemba amesema yuko tayari kulea mimba, kulea watoto wote ambao wanambambikizia Ibraah, ila wasahau kuhusu kurudiana na Ibraah. Yeye ndiye official baby mama wake na yeye ndiye mke, atawalea wote kwa sababu yeye ni mama na ana uwezo wa kulea watoto, akapeleka vacation na story kibao amezizungumza Miriam Odemba. So Ibraah, pokea mtoto bwana, wa kulea yupo. Nini maoni yako? Acha comment yako, na naamini tutakutana muda mwingine. Hatua TV with you everywhere.